Kenya huenda ikapoteza kiasi kikubwa cha pesa iwapo Rais William Ruto ataidhinisha kuwa sheria mswada wa Linda Jamii unaodhamiria kupiga marufuku makundi ya mashoga na wasagaji LGBTQ nchini. Ripoti mpya iliyotolewa Jumatatu na shirika la Trailblazers Business Strategists inakadiria kuwa Kenya inakabiliwa na tishio la kupoteza kiasi cha shilingi trilioni 1.86 endapo mswada huo uliowasilishwa na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma utapitishwa. Kando na athari za kiuchumi, wataalamu wameonya kuwa hatua hiyo itakiuka kifungu cha 7 cha sheria ya Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa haki za binadamu uliotiwa saini na Kenya tangu ilipopata uhuru wake mnamo mwaka 1963. Akizungumza katika uzinduzi wa ripoti hiyo, mtaalamu wa masuala ya uchumi na sayansi za kijamii Profesa Fred Ogola aliwahimiza waundaji sera kuwa makini kabla ya kupitisha sheria zinazoweza kuathiri nchi kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kulingana na Profesa Ogola, uchumi wa Kenya unategemea pakubwa ufadhili kutoka kwa mataifa ya Magharibi yanayosisitiza kuhusu haki za LGBTQ. Aidha, anaonya kuwa hatua ya kupitisha sheria hiyo huenda ikaathiri mvuto wa Kenya kama kituo cha uwekezaji na utalii. Kwa sasa, Kenya hupokea kila mwaka takriban shilingi bilioni 446.7 kutoka kwa Amerika na shilingi bilioni 713.2 kutoka kwa Umoja wa Ulaya kufadhili maendeleo. Kupitisha sheria kama hiyo huenda kukasababisha kufungiwa nje na wawekezaji wa kigeni hususan kutoka nchi za Amerika, Umoja wa Ulaya na Uingereza zinazopigia debe haki za LGBTQ katika sera zao, ilisema ripoti hiyo. Taswira hasi kimataifa kuhusu sheria kama hizo huenda ikazuia wawekezaji wa kigeni na kulemaza utalii, hali ambayo huenda ikaathiri sekta mbalimbali za kiuchumi. Ripoti hiyo imetoa wito kwa waundaji sera kutathmini kwa makini gharama zote za kifedha na zisizo za kifedha na kuzingatia nyanja mbalimbali zinazohusika kufanya maamuzi mwafaka yanayoambatana na msimamo wa Kenya kuhusu haki za kibinadamu na maazimio ya kimataifa. Utafiti huo uliangazia vigezo kadhaa ikiwemo mtazamo wa wawekezaji na athari za kiuchumi, miundo msingi ya magereza na idadi ya wafungwa, fedha zitakazotumiwa na serikali ikiwemo kuandika upya nakala rasmi. Ukiukaji wa kanuni yoyote ile miongoni mwa masharti haya huenda ukasababisha ufadhili wa kifedha kusitishwa. Iwapo mswada huo utaidhinishwa kuwa sheria, Kenya ni sharti iwe tayari kupoteza shilingi trilioni 4.189. Kiasi hiki cha fedha, jinsi alivyofafanua, kinajumuisha takriban shilingi bilioni 446.7 kila mwaka zinazopokewa na Kenya kutoka Amerika kufadhili miradi ya kiuchumi na maendeleo. Karibu shilingi milioni 446.7 kila mwaka zinazotolewa na Amerika kama msaada wa kibinadamu kwa Kenya, shilingi bilioni 713.2 zinazotolewa na Umoja wa Uropa kufadhili maendeleo nchini kupitia mikakati ya ushirikiano wa pamoja mwaka 2018-2022, shilingi bilioni 2.4 zinazotolewa na Uropa kama msaada wa kibinadamu, shilingi milioni 238 za kufadhili mikakati ya kujikinga na majanga zilizotolewa na AU mwaka 2023, shilingi bilioni 2.4 zinazotolewa na Uropa kama msaada wa kibinadamu, shilingi milioni 238 za kufadhili mikakati ya kujikinga na majanga zilizotolewa na EAU mwaka huu, shilingi bilioni 148.9 zilizoidhinishwa na IMF kwa Kenya mnamo Julai mwaka huu, shilingi bilioni 82 zilizoidhinishwa na IMF kufadhili juhudi za Kenya za kutaka kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, takriban shilingi bilioni 11 za kutekeleza mswada huo na mabilioni ya fedha zitakazotumika kufidia hasara katika sekta ya utalii kutokana na taswira mbaya ya Kenya kutoka kwa jamii ya kimataifa, alifafanua. Mimi ni Fred Mogire.